Na tukisonga mbele na taarifa zetu, mtazamaji, ni kuwa washikadau katika masuala ya kukuza lugha ya Kiswahili nchini wametoa changamoto kwa serikali pamoja na bunge la kitaifa kubuni sheria ambazo zitasaidia katika kukuza lugha ya Kiswahili mbali na kuifanya kuwa lugha muhimu nchini. Robert Malala anaarifu.
Mlipoingia serikalini mliahidi kupunguza bei ya vitu, lakini leo mko wapi? Hatusikii sauti zenu leo.
Kwenye hafla hiyo ya siku ya Kiswahili katika shule ya wasichana Mtakatifu Anne ya Kisoko, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, naibu mwalimu kwa shule hiyo vilevile mtaalam katika lugha ya Kiswahili Andrew Wekesa ameelezea kuwepo na umuhimu wa lugha hiyo kufanywa kuwa lugha rasmi ya nchi. Ametoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa nchini, maafisa umma na watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii kuipa lugha ya Kiswahili kipaumbele na kuifanya kuwa kama utamaduni wa nchi.
Sera siwe zile ambazo zinatilia maanani Uafrika. Kiswahili ni Uafrika. Kiswahili ni sehemu ya Afrika. Tunapozungumzia kuhusu Kiswahili, Waingereza wanajivunia Kiingereza, Wajerumani Kijerumani, Wareno Kireno na wengine wote. Sisi Waafrika tunajivunia nini? Kwa hivyo mimi nafikiri viongozi wetu lazima watilie mkazo, ufadhili uwepo wa kutosha. Viongozi wa Tanzania walichukua Kiswahili kuwa sehemu ya tamaduni ya Watanzania. Kwa hivyo lugha ni sehemu ya tamaduni. Kenya tumefanya Kiswahili kuwa ni geni kwetu na kwa hivyo hatutilii maanani.
Akizungumza kwenye hafla hiyo ambayo imewapa wanafunzi hao nafasi ya kuonyesha talanta zao haswa katika ushairi, kusakata densi na kutoa hotuba katika lugha ya Kiswahili, mhariri wa Kiswahili hapa nchini Chris Adungo amesema kwa wanafunzi wanapaswa kuchochea kutumia Kiswahili ili kuonyesha ubunifu wao.
Kwa hivyo tumekuja kuhimiza usomaji wa magazeti, usomaji wa vitabu, na wanapofanya hivyo wanainua kiwango chao cha lugha, wanapenda lugha Kiswahili. Mwanafunzi anaposoma anakuza kiwango chake cha ubunifu, kwa sababu anayesoma sana ndiye huwa mwandishi, na ubunifu wa mwanafunzi unaweza ukatokana kupitia mazungumzo na pia maandishi. Na tumekuja kuwakumbusha wanafunzi hawa hayo hayo ambayo walimu wao wanawaambia kila siku, kwamba wasome ili waje kuwa wazungumzaji wazuri na waandishi bora wa Kiswahili.
Aidha, mmoja wa magwiji wa lugha ya Kiswahili katika eneo la Magharibi, Timothy Sumba, ametaja wazazi na walimu kwa kiungo muhimu katika kukuza vipaji na lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi ambayo itawezesha kushindana vyema katika bara la Afrika.
Na nafikiri mtu wa kwanza ni mzazi. Mzazi anapogundua kwamba mtoto wake ana kipawa cha aina fulani, kwa mfano ushairi ama wimbo, chochote kile ambacho kinaweza imarisha mambo na lugha, ni muhimu sana atilie mkazo na hata aende amfahamishe mwalimu. Mtu wa pili pia ni mwalimu. Mwalimu pale darasani anakaa na mwanafunzi muda mrefu hata kuliko mzazi wake. Na mwalimu anapogundua kipaji, mwalimu mzuri ni vizuri kile kipaji aweze kukipalilia.
Wakati huo huo, walimu na wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana Kisoko wameelezea kufurahia hafla hiyo huku wakitaja manufaa yake.
Kwa kuandaa mashindano hayo, itawapa wanafunzi hawa mori na ari ya kujifundisha na kujiendeleza katika lugha ya Kiswahili. Watu wengi watataka kujua lugha ya Kiswahili, na kwa kufanya hivyo itakuwa ni kuleta mshikamano wa kitaifa.
Kwa sasa naionea fahari lugha ya Kiswahili kulinganisha na hapo awali. Hapo awali nilikuwa labda watu wangesema kwamba Kiingereza ndiyo lugha pekee inayoonewa fahari nchini Kenya na bara lote la Afrika, lakini kwa sasa naionea fahari lugha ya Kiswahili.
Kama vile tumeona hapa hivi, kuna wanafunzi ambao hatukuweza kujua kuwa wanaweza kariri mashairi kama siku ya leo, wanaweza toa hotuba, lakini kwa sababu ya hii hafla ambayo imechukuliwa leo, tumeweza kuona kuwa wanafunzi hao wanaweza kuendelea kimasomo, wanaweza pia kujihusisha kwa vitu kama hizi.
Umuhimu wa siku hii ya leo ya Kiswahili inaweza kukuza talanta wanafunzi na naweza kujiendeleza kwa kuwa mwalimu wa Kiswahili ama mwanahabari.
Hafla ya kipekee ambayo imeleta bashasha katika shule hii ya upili ya wasichana Kisoko, eneo bunge la Nambale. Lengo kuu kukuza lugha ya Kiswahili na kuifanya kwa manufaa katika maisha ya wanafunzi. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wameitaka idara ya polisi nchini.